Hapo hutomwita baba yako. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Ile tumekutaza wetu anafanya, endelea nayo tu. Siku ya kiyama baba yako atakukimbia, hakutaki. Unaleta story ya baba yako, eti nimemkuta baba ndo anafanya hivi. Sasa tumemaliza habari za Musa. Sasa watulu alaihim naba Ibrahim, wape habari za mzee Ibrahim, nazo pia wazifahamu. Hizi washazifahamu, wape habari nyingine nazo wazifahamu. Tulizungumza tangu juzi, watoto tunaowazaa kama hatukukaa nao vizuri ni shida. Ima watakuwa watu wazuri, watatupeleka mahali kuzuri, au watakuwa wabaya, watatupeleka mahali kubaya. Uzuri waliolelewa na Firauni na huyo mzee Ibrahimu na baba yake, wanawapeleka hawa walezi wao kwenye maeneo salama, ila hawa wazee wao ndio walikuwa wamepinda watoto wazuri. Umeelewa vizuri? Habari za Ibrahimu unazotaka kueleza kwenye sura hii Mtume Muhammad, idh qala li Ibrahim li abihi wa qaumihi, pindi alivyosema kumwambia baba yake na watu wake, ma taabudun, nyinyi jamaa zangu, baba na kine babu na kaka zangu na wakubwa zangu wengine, hebu nipeni ufafanuzi. Ma taabudun, hivi nyinyi mnaabudia kitu gani? Mbona siwaelewi? Ndio mtoto wako ushamsomesha huyo, anakuta baba yake unatinga, unapiga nani tu, unapiga glass, anakuta maisha ndani ya nyumba hayaeleweki. Anawauliza wazee wangu, nipeni taarifa vizuri, hivi nyinyi mnaabudia kitu gani vile? Huo si ugomvi kwa wazee wako? Sawa. Kalu ye, wale jamaa hawakuwa na ajizi, wakajibu kweli kabisa, naabudu asnaman, tunaabudia masanamu. Wewe Ibrahimu una ujinga ujinga wako eh. Sikiliza tukumalizie maelezo kabla hujaongea. Fanadhallu laha akifin, hata utuambie nini sisi hatutoacha kuiabudia masanamu. Haya, Musa kana maneno ongea. Yaani baba mbabe, umeona wewe? Anamwambia tunaabudia masanamu, lakini hata ulete taarifa gani sisi hatutobadilika. Naabudu asnaman, sawa, tunaabudia masanamu sisi. Sikia sana mwanangu, fanadhallu laha akifin, na tutaendelea kuiabudia masanamu hata uje na taarifa yoyote mpya, hatuachi. Shabana Mali, unaendelea kuongea tena maneno kama haya? Inataka moyo. Kumbe tafsiri ya haraka haraka, wale waliona dalili ya Ibrahimu sahihi, na wao walijua wanachokifanya sio sahihi, lakini walifanya kwa ubishi, kama tunavyofanya sisi leo, kwa ubishi tu. Mfano, tunajua kwamba ndoa inataka mahari tu, lakini mikaja ipo humo, savula ndefu, ulimuonaje? Macho sina kumwona mwanao. Ala. Kama vile tunasema kama wanavyosema hawa Bani Israeli hawa kama wanavyosema hawa watu Ibrahimu, tumefanya na tutaendelea kufanya. Maana yake wanajua kama tunachokifanya sio sahihi, na ndio maana ile hela ile hawataki ibaki deni. Mahali unaweza usitoe hata shilingi, lakini ile hela yao ile kama haijakamilika ile uowi, mpaka hela yao vitu vidogo vidogo ikamilike. Hiyo mahali anakwambia mtajua na wenyewe unapokwenda, kwa sababu anajua hii haina sehemu ya kudaia. Kwa hiyo jamaa wakasema fanadhallu laha akifin, tunaabudia masanamu na hatutaacha. Kama una mipango mingine Bwana Ibrahimu lete. Alafu hapo chairman ndio baba yako mzazi, unafanyaje? Qala Musa kukata tamaa, Ibrahimu kukata tamaa. Qala mzee Musa akasema, hal yasmaunakum idh tad'una, Na maswali na mimi naongeza swali, sawa? Hivi mkiwaomba wanasikia? Sawa? Au yamfaunakum, au wanakufaeni, au yadhuruna, au wanakudhuruni hao mkifanya tatizo. Qalu, wakamwambia sikiliza Ibrahimu, tukupe taarifa. Kwa nini tumekwambia hatuache? Sio kama wanasikia, wanatudhuru, wanatusaidia. Hawasikii, hawatudhuru, hawatusaidii chochote. Tulichoamua hapa, kwa nini sisi tunang'ang'ania? Wajadna abaana kadhalika yafalun, bal wajadna abaana kadhalika yafalun. Tumewakuta wazee wetu wanachukua mikaja na sisi tunaendelea kuchukua. Hatutaki maneno mengine. Si ndio mnavyofanya hivyo? Yaani ukisoma Qur'ani, hebu tujitafsirie sisi wenyewe, tusibaki kuwataja wao tu waliopita. Tujitafsirie wenyewe na tunavyofanya. Tunayefanya yote sisi tunakuta wazee wetu tu. Kwa nini sisi tuna tofauti gani na hao? Ukiwaangalia hao ndio sisi tutakuwa tubadilike. Wafunga milango wote wanaingia. Si jambo zuri sana. Nafunga milango mtu kishaoa mke wake. Nini shida? Napenda matatizo. Shemeji gani? Bal wajadna abaana kadhalika yafalun. Kinachotufanya sisi tuwang'ang'anie, tumewakuta wazee wetu wakifanya hivyo. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuyaacha yale ambayo wazee wetu walikuwa wanafanya. Hiyo ndio hoja yao. Qala afara'aytum ma kuntum ta'budun. Mzee Ibrahimu akawauliza afara'aytum ma kuntum ta'budun antum wa aba'ukum al-aqdamun. Hivi mnaonaje haya masanamu mnayoabudia nyinyi na hao baba zenu mliowakuta na mkaacha Mungu, mkamwacha Mungu? Sawa. Wa aba'ukum al-awwalun fa innahum aduwwun li illa rabbul alamin. Hakika hao wote mnaoabudia nyinyi na baba zenu tangu ukoo wenu ulikoanza mpaka wewe babangu mzazi leo unachoabudia hivyo, mimi ni adui kwangu, nitapambana kutokomeza hivyo kwa namna yoyote hivyo, lazima nivitokomeze, mtake msitake, nitavitokomeza. Anakomaa mzee huyo, kazi ngumu sana anafanya. Alladhi khalaqani fahuwa yahdini, Mungu ambaye ameniumba yeye ndiyo ambaye ataniongoza njia ya haki, lakini sio kwa haya masanamu. Walladhi huwa yut'imuni wa yaskini, ambaye yeye ndiye ananipa riziki ya kula na riziki ya kinywaji. Wa idha maridtu fahuwa yashfini, na nikiumwa yeye ndiyo anayenitibu, ndiyo anayenipa afya baada ya kuondoka. Walladhi yumituni thumma yuhyini, yule ambaye ataniua kisha ataniweka hai. Walladhi atma'u an yaghfira li khati'ati yawma ddini, yule ambaye namtegemea yeye atanisamehe mimi madhambi yangu yauma ddini, siku ya Kiyama.
Mwisho, baada ya maelezo yote hayo, akasema rabbi habli hukman wa alhiqni bisalihin, Mungu nakuomba nipe mimi utawala, wa alhiqni bisalihin, na nikutanishe na watu wema, usiniache peke yangu. Siwezi mimi, siwezi kutoboa ukiniacha peke yangu. Wa alhiqni bisalihin, niunganishe na watu wema. Waj'alli lisana sidqin, na nipe mimi maneno mazuri, niwe natamka maneno ya kukumbuka Mungu na kukusifia tu, nisiwe naongea maneno mabovu mabovu. Sawa. Fil akhirin, katika wale watakaokuja baada yangu, yani niunganishe kwa wema watakaokuja baada yangu mpaka siku ya Kiyama, niwe natajwa vizuri na sifiwa vizuri kama tunavyomtaja leo Mzee Ibrahim mpaka kiyama kifike. Yeye aliomba hivyo kwa Mungu, ndio maana mpaka Mzee Ibrahim tunamtaja. Na watu wema wote wao wananitaja, watu wabaya tu wasinitaje. Wa alhiqni bisalihin waj'alni min warathati jannati naim, na nijalie mimi miongoni mwa wale watakaoingia katika pepo zenye neema. Lakini jingine nalokuomba Mungu, waghfir li abi, na kuomba msamehe baba yangu. Sawa, na umuongoze katika haki. Innahu kana min adh-dallin, hakika baba yangu amekuwa ni miongoni mwa watu waliopotea. Ndo amenizaa mimi mtume wako Mungu. Wala tukhzini yauma yubathun, usinifedheheshe Mungu siku ambayo mimi nitafufuka, siku atakayofufuliwa watu. Mungu usinifedheheshe kwa kuniletea baba yangu muovu, ukaita baba yake Ibrahimu, anakuja mzee muovu na midhambi yake, usinifedheheshe. Ni dua mzuri ya kuomba kama una familia ambayo wenyewe haieleweki. Dumu na hizi haya. Una watoto hakuelewi, una mke hakuelewi elewi, ndio familia yako kila unavyoiongoza ielewi, ndugu zako haelewi elewi. Hebu jaribu kudumu na hii, wala tukhzini yauma yubathun. Utamtaja yule mwenye kukosea, utamtaja kwa jina lake, yeye amemtaja baba yake. Wewe kama ni kaka yako utamtaja kaka yako, sawa. Kama ni mwanao utamtaja mwanao. Asikufedheheshe kwa watoto. Inna Ibrahima kana ummatan yauma la yanfa'u malu, usinifedheheshe siku ambayo haifai mali wala watoto, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye ataenda akhira kukutana na Mungu akiwa na moyo uliosalimika na wenye amani. Moyo umesalimika wa tashribat na majambo mabaya mabaya. Siku ambayo uzlifatil jannatu lilmuttaqin, itasogezwa pepo kwa wale waliomcha Mungu. Waburrizatil jahim lilghawi, na jahannam itasogezwa karibu na waovu. Kwa hiyo Nabii Musa anaomba wala tuhzini yauma alqiyama au yauma yubathun, usinifedheheshe siku ya kiyama, siku ambayo haitomfaa mtu mali zake wala watoto wake.
Kitakachomfaa mtu illa man ata Allah biqalbin salim. Wa uzlifatil jannatu lilmuttaqin, na moto pepo itasogezwa kwa waliomcha Mungu. Wa burizatil jahim lilghawin, na itadhihirishwa jahim moto kwa waovu. Wakishawekewa vitu hivyo wataulizwa, wakila lahum, na wataulizwa aina ma kuntum taabuduna, hivi yale masanamu yenu yako wapi vile? Hebu yaleteni kwanza tuyaone. Aina ma kuntum taabudun, hapo hutomwita baba yako. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Ile tumekutaza wetu anafanya, endelea nayo tu. Siku ya kiyama baba yako atakukimbia, hakutaki. Unaleta story ya baba yako, eti nimekuta baba ndo anafanya hivi. Aina ma kuntum taabudun min duni llahi, mkiachana na Mungu ambaye sio Mungu. Hal yansurunakum au yantasirun, hivi wanaweza kuwanusuru nyinyi au wataweza kujinusuru wenyewe? Leo hapa mwite baba yako ulikuwa unamuiga, atakunusuru wewe au mwenyewe atajinusuru? Fakubukibu fiha hum walghawun, watatupwa kifudifudi katika moto hao waliowafanya mifano na miungu yao wanayoiabudia, na wao wenyewe wataingizwa katika moto. Wajunudu iblis ajmaun, na lile jeshi la ibilisi lote. Qalu wa hum fiha yaktasimun, wakishaingia motoni watasema wakiwa wanagombana ndani ya moto. Kama unavyoona wafungwa wakiingia jela wanaendelea kupigana, na wao wakiingia motoni wataendelea kupambana. Wataongea na wao wakiwa wanagombana, tallahi in kunna la fi dhalali mubin idh nusawikum bi rabbil alamin. Nyie masanamu nyie na nyie wazee unajua mlitupoteza sana nyinyi, tulivyokuwa nyinyi watu wa maana sana duniani, tulivyoamua kuiga kwenye mlikuwa wapumbavu. Leo tena lakini watakuwa wanagombana motoni. Kwa hiyo wewe unaendelea kuchukua mikaja, chukua, utaenda kugombana na babako motoni mkutano. Wewe baba ulituachia wewe utaratibu huu. Mama wewe ujinga wako mwenyewe. Mimi nilikuachia nyumba, mimi nilikufa sikujenga nyumba, ulijenga nyumba. Mbona uko kama mimi nyumba ya kupanga kama mimi mpaka kafa? Wewe ujinga wako mwenyewe unihusu. Mnagombana. Wakati gani? Idh nusawikum bi rabbil alamin, pindi tulivyowafananisha nyinyi na Mungu Bwana wa viumbe wote. Wama adhallana illa almujrimun, na wao watajibu sisi wala hatukuwapoteza, tulikuwa waovu tu. Kama ulipotea mwenyewe ulikuwa mjinga tu. Watu wanapandishana kibabe mkomotani wote hiyo. Akupotea mtu isipokuwa mtu alipotea kwa uovu wake mwenyewe, sio kwa sababu yetu sisi. Mwenyewe ulikuwa muovu tu. Mbona ukufanya yote tuliyofanya sisi, mwingine ukufanya hili la kwako mwenyewe. Famalana min shafi'in, na wala sisi sio ombezi lenu kusema mtapata msaada mketi kusema sisi ndio tumewapoteza, tumeshatumbukia motoni, tuungue tu, hakuna hata mjadala, tunajadiliana hewa tupo. Wala sadiqin na hamim, wala hakuna rafiki atakayetuhamia. Sisi tumekuwa marafiki ambao hatuwezi kusaidiana kwa lolote. Sisi tuungue moto tu hapa, mchezo uishi. Hayo duniani ni kuiga baba na nini, tuachane nayo, tupambane tu. Falau anna lana karratan fanakuna minal mu'minin, lau sisi Mungu akitupa nafasi kidogo tu tukarudi duniani kwanza kama siku tatu tukaamini afu tukafa tena, hii sio tatizo. Mungu sasa unasemaje? Mungu anake anamtafuta Mungu, Mungu wewe tulisha kwanza kidogo tu, lau anna lana karratan, lau kama sisi Mungu tatulisha kidogo tu duniani, kidogo tu, tunaamini sisi tunafanya mambo yote afu tunarudi tena huko. Mnarudije je duniani na mchangia huko? Fanakuna minal mu'minin. Falau anna lana karratan, lau tungepata muda mdogo tu tukarudi kidogo, Mungu tungekuonyesha sisi akina nani wewe, sisi tungeamini.
Inna fi dhalika la ayatan wama kana aktharuhum mu'minin, hakika hii ni dalili, lakini watu wengi hawako tayari kuamini. Yani kila wanapotaja watu wengi tena jambo baya. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Leo ndo mtambue kwamba Mungu wenu ndio mwenye nguvu na ndio mwenye huruma. Wallahu waliyyu tawfiq. Tusimamie hapo, tufungue tuanze kuruhusu maswali.
Assalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi swali langu nauliza kuhusu habari ya surati Isra, kwamba Mungu anatuambia ni yeye aliyempeleka mja wake kutoka msikiti wa Maka sehemu ya usiku mpaka msikiti wa Baitul Maqdis. Habari ya kupelekwa kutoka Maka mpaka Baitul Maqdis kwenye Qur'ani tunaiona pale, lakini hatuoni kwenye Qur'ani ikitueleza kwamba kutoka pale Baitul Maqdis mpaka mbinguni. Hii habari inapatikana mahali gani? Napenda kufahamu. Huo ni huo mimi sina, au ufahamu huo sina. Sijui nimeeleweka?
Nimekuelewa vizuri. Huoni swali lako, unaona habari tu za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kwenda Baitul Maqdis, ipo ndani ya Qur'an. Subhanalladhi asra bi abdihi, ndio eh?
Naam.
Kwa hiyo hapo inaonekana, lakini kwenye Qur'ani haionyeshi habari ya kutoka pale kwenda mbinguni. Hujasoma Qur'ani yote, soma Wan Najm,
Surati Najm.
soma surati Najm, ndio majibu yako yako. Kwa hiyo Qur'ani imeeleza kwa surati Najm.
Asante.
Akaenda kwa Mungu mpaka fakana qaba kausaini au adna fa auha ila abdihi ma auha. Soma surati Najm, kwenye Qur'ani ipo. Chanifahamu?
Naam.
Simetaka nikuonyeshe kwenye Qur'ani ilipo surati Najm.
Naam. Asante.